Wengineko pia katika shirika la Posta mjini Kitale, wafanyakazi wameanza mgomo, ambapo mwandishi wetu Collins Shitiabai aliweza kuzungumza na baadhi yao.
Ni wafanyakazi wa shirika la Posta ambao wanasema kwamba kwa zaidi ya miezi 6 hawajapata mishahara yao, na kuanzia hii leo wameamua kuandaa mgomo, na huenda huduma katika afisi hizi za Posta mjini Kitale zikalemazwa. Hivyo basi wanaitaka serikali kuhakikisha kwamba wanaweka mikakati ya kuwalipa mshahara.
Na leo tumekoma, tumekataa, tumesema no salary, no service. Kwa sababu watoto hawa wenyewe wameumia. Mr. President, kama unasikia, angalia what happened to Posta. Wewe ulisema unafuta watu kazi. What has happened to Posta? Nani ameiba pesa yetu, President? Wewe unaacha watoto wenyewe waumie 6 months. No salary. They cannot feed their children. They are also desperate, hata wawezi vaa. Mr. President, are you seeing Posta? Posta ile ulikuwa unaandika barua ukapata hata your wife. What has come of Posta? Mr. President, angalia board, angalia wa PMG. You can as well change him so that these people can have salary. Hatuna salary for 6 months. Hatuna allowances. Hatuna NHIF. Watu wamekufa. Unataka tufanye nini, President? Ulisema wewe ni hustler. Wewe unakaa na watoto wale wana shida. Posta iko intimidation mingi. Wale wajuu wamekula, hawajui wadogo. Tafadhali President, look at Posta. Angalia Posta, what is happening. We want the salary for these children ya watu. Watu wameumia.
Kama hustler tulikupigia kura huko pale juu, tafadhali angalia mambo ya Posta. Posta ni kama imegawanyika mara mbili, iko dynasty na iko poverty. Wale tuko chini tunafanya kazi kama punda, na tumekuwa tukifanya kazi kwa hii miaka yote kama punda, tunaambiwa tu tukue resilience. Hiyo resilience leo imefika mwisho, sababu pia tumefika kwa madeni, imetukandamiza kabisa, hatuna mbele, hatuna nyuma, hatuna mali ya kwamba tunaweza omba pesa ili tujikimu kimaisha. Watoto wetu sasa hivi wengi wako nje, hawajafanya mitihani, na tunangoja next year pia watoto waingie shuleni, hatuna namna. Kwa hivyo Mr. President, tafadhali ingilia kati mambo ya Posta. Hii management afadhali yote iende nje. Tunasikia mambo ya restructuring, ingilia kati, ifanyike restructuring ile inatoka kwa kiti chako, kwa mdomo wako Mr. President. Tunaomba utusaidie nasi tupate kujikwamua kama wazazi, tupate kukwamua watoto wetu, ndiposa pia hao wajulikane kama watu wenye wako nchi hii.
Wanataka uongozi wa kampuni ya Posta humu nchini kushughulikia matakwa yao, kwani sasa wameshindwa hata kutekeleza mahitaji ya kimsingi. Kutoka kwangu hapa mjini Kitale katika kaunti ya Trans Nzoia, mimi ni Collins Shitiabai.